Kiukweli naomba niwe mkweli tu, kila inapofika wiki kama hii hapa, huwa najisikia jambo poa sana kuweza kuzama kitaani, kuweza kuzungumza na washikaji mbalimbali kuhusu yale mambo makubwa sana ambayo yanakuwa kwenye mind zao kutokana na kitu ambacho tunakizungumza hasa kupitia Ndoto Kubwa ya Clouds TV. Jina langu ni lile lile, naitwa Nixon George aka Kali. Ikiwa ni wiki ya kwanza kabisa ambayo tuna president mpya kabisa, tuna viongozi wapya kabisa. Nikasema ngoja nizame zangu kitaani niweza kuzungumza, nichukue neno moja tu kutoka kwa watu mbalimbali kutoka kwa kitaani kulipeleka kwa wanene, au vipi eh? Neno kutoka kitaani kulipeleka kwa wanene sasa hivi. Kwa hiyo nazungumza na washikaji watatu. Je, wana yapi ya kuwaambia viongozi ambao wamechaguliwa katika kipindi hiki ambako wanaanza majukumu yao ya kuweza kutuongoza sisi?
Unatazama Ndoto Kubwa.
Unatazama Ndoto Kubwa.
Au vipi?
GHAFLA baby. Music Tanzania, Tanzania. Ilikuwa simulizi ya vijana, kesho bora mianzia jana. Siniulize ilikuwa wapi, ila tukupata usingizi ni zaidi ya chipukizi wa vyama. Bendera ilipepea ilipaa, kazi na sala hivyo chini ya malezi ya mitaa tulijifunza.
Una neno gani la kuambia viongozi ambao umewapa shavu la wewe kuongoza? Anaweza kawa diwani, mbunge, hata Mr. President pia.
Yaani kikubwa watimize ahadi ambazo wametugea, na kama mabadiliko basi tuyaone kweli.
Okay. Kabisa. Sasa okay, kwenda na hivyo vitu ambavyo unavisema wewe wavifanya. Wewe binafsi umejipangaje?
Nimejipanga vizuri kufanya ushirikiano mzuri katika mambo labda ya ajira kwa vijana, tutaajirika vizuri, vitu kama hivyo.
Kwa mimi ninachotaka kuambia kitu kimoja, nashukuru uchaguzi umefanyika salama na tuweza kuchagua viongozi wazuri wanaoweza kutuongoza. Cha msingi wafate vitu ambavyo walivyoahidi wavitekeleze ili nchi yetu iweze kwenda sawa.
Au vipi? Umetisha kinoma noma. Kuna mshikaji wangu nimemuona anagonga KPI pale nyuma yangu. Na beg naye moja kwa moja. Oya, inakuwaje mwanangu?
Shwari kama kama.
Mwanangu vipi kama nikigongea hata chips mbili nini?
Wewe umenawa lakini mwanangu.
Ah, ina no, kwani nini? Wakati tunagonga kiepe, naomba nikuulize. Watu washachagua viongozi wetu ambao tunaona kabisa ambao wanatufaa. Sasa okay, ni jambo gani ambalo tunawaambia sasa kwa sababu ndo kwanza wamekaa kwenye desk?
Da, labda akajaribu kubadilisha maisha, maana maisha yenyewe sasa yashapanda bei na kunavyoonekana toka hivyo toka uchaguzi. Chips mayai 2500 babu, ilikuwa 2000.
Okay.
Kwa hiyo sasa sijui wenyewe watafanyaje ili kucontrol maisha yetu yaende sawa na sisi.
Okay.
Wazidi kutusaidia changamoto kama hizi vijana, unajua tunapata hela ndogo.
Okay.
Kwa hiyo kile kipato kidogo tena unapata kula chakula kinakuwa juu. Ya, inakuwa that's too much. Tuangalie maisha yetu na sisi kama ndo ajira waongeze, vitu kupanda bei wapunguze.
Mwanangu umetisha kinoma noma. Asante sana, naomba nisamehe kwa kuweza kudoea kipe chako.
Hamna noma.
Barida. Una neno gani la kuweza kuambia viongozi ambao umewachagua, umewapa shavu la wewe kuongoza?
Viongozi kweli wametuletea ahadi nyingi nyingi kweli kaza kaza, lakini ninachotaka kusema watekeleza ahadi zote walizoahidi kama mahospitali, sababu huduma kwenye mahospitali zimekuwa duni, mtu ukienda unaambiwa kanunue dawa nje. Yaani tunachowataka ni kama wameona nguvu ya wananchi wamebadilika saizi, tunachotaka saizi watekeleze ahadi zao ili warudishe imani kwa wananchi, labda watakapokuja tena tujue tunafanyaje, uje utueleze mimi saizi nimefanya hiki na hiki, lakini mambo yale ya propaganda nini hatutaki hayo.
Au vipi?
Watekeleze ahadi zao walizoahidi.
Basi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba viongozi wote waliopata uongozi, basi naomba waweze kuendeleza Tanzania yetu, waweze kuweka mabadiliko katika Tanzania yetu, waweze kuweka na amani katika Tanzania yetu. Katika viongozi wote walioendelea, basi naomba kila mabadiliko, kila sehemu ambayo haina yenye utatanishi, basi waweze kuiweka sawa kwa kila namna, sio bunge, sio diwani wala rais. Naomba mambo yote yaende kufanyaje, yaweze kukaa sawa. Kwa kazi yangu kama hii ya juisi ya miwa hapa, basi naweza kuomba nani Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kupata kazi tofauti na hii hapa huko baadaye na kuendelea. Namshukuru Mwenyezi Mungu so viongozi wangu waliopatikana kwa muda huu wa 2015 hii ndugu yangu.
Umetisha sana mwanangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shebi mwenetu.
Shebe, umetisha kichizi eh.
Sio mwenetu. Nashukuru mwenetu sana hii juisi ya miwa hapa mwenetu.
Hii kwa ajili yangu eh.
Kwa ajili yako hii hapa nichanganya tangawizi, ndimu, juisi ya miwa kama kawaida mwenetu.
Kuna deki. Huu mzigo naomba niseme huyu jamaa kama anakuwa anamaliza kazi yangu hivi. Baada ya kuzunguka zunguka kona zote, huu mzigo naomba niupige bonge moja la pafu ambalo hata hapo kitaani lazima utakuwa utatoa mate fulani hivi.
Endelea kutazama Ndoto Kubwa Clouds TV, it's your boy Nixon George aka Kali.